Jean Jacques Kamanga Ngita Kiama, mambo vipi?
Poa poa.
Watu wengi wanadhani hauwezi kuongea Kiswahili. Umejifunza wapi Kiswahili?
Kwetu tunasema Kiswahili basi sio Kiswahili bora. Kiswahili naelewa, naweza kusema na Biblia, kama nasoma Biblia na nifasiria ni maneno mengine naweza kuelewa vizuri.
Okay. Magoli yako mawili ya leo kwanza unayadedicate kwa nani? Kwa nini?
Ya kwanza mshukuru kwanza Mungu kwa sababu yeye alinipa nguvu ya kupambana mechi yangu ya leo, na magoli yangu mbili ni dedicate kwa wazazi wangu, kwa sababu jana waliniita, waliniambia kwamba kesho utafunga. Hatujui magoli utafunga kama kesho utafunga. Ndio kwa maana nilitia hii nipige nao picha na washukuru wazazi wangu, na pia nashukuru mashabiki wetu. Hata kama uko kwenye pitch unakimbia unashikia wanakupusha, wanakuita Ngita Ngita, wanakupusha watu wache waendelee, wasituache, si pamoja nao utaenda mbele.
Magoli yako mawili leo kama mchezaji ambaye ndio kwanza unacheza kwa mara ya kwanza Tanzania, inaweza ikawa ina maana gani pengine kwa career yako na unahisi ni ishara gani kwenye haya mashindano ya Muungano?
Magoli yangu ya leo, ya kwanza mimi nafurahi kwa sababu wachezaji wangu wa team yetu wanacheza nao wanisaidia sana, wanipush sana, hata kama ufungi, hata kama umekosa wanakupush ufanye better. Inaweza kusema ya kwanza nawapigia asante kwa sababu tunapigana sisi wote, tunapambana sisi wote. Magoli yangu mimi peke yangu, sikucheza peke yangu, au pia na goli kwa nguvu yao.
Okay.
Yeah.
Nataka tufanye utani kidogo. Who is having trouble with your goals today? Like when you go back to the camp, ukienda kambini, yani utamwambia leo mimi ni Ngita. Ukikaa kesho ukiamka utamwambia mimi ni Ngita, jana nimeweka mbili. Nani unamsimanga na magoli yako?
Nasimaga rafiki yangu na Kibeku na Ashraf, Kibeku na Alobogast.
Ndio naweza.
Kibeku na Alobogast kwa sababu tunajikabulia nguvu. Na sisi vijana tunajikabulia nguvu, nasema kama haiwezekani leo, kesho mazoezini una push una push hao wawili tu, kwa sababu tunafanya nao michezo kwenye kambini kule vizuri sana.
Mashi nayo kuja tena.
Inshallah.
Inshallah.
Yeah.
All the best.
Thank you.
All right. Bwana, umemsikia Jean Jacques Kamanga Ngita. Jina lake linaandikwa Jean, J E A N, alafu Jacque hapo unapiga hapo mbele, lakini linatamkwa Jean Jacques Kamanga Ngita. Azam FC wamemwongezea jina, anaitwa Kiama. Waswahili wanasema usiyempenda kaja. Tukutane nusu fainali tarehe 25. Venue ni hii hii, wababe wawili ni Azam Football Club au ni wale?